Wapi tulikosea na wapi tunatakiwa kuyafanya kwa siku ya leo. Tunaamini sisi kama wana Simba tutaibuka na ushindi wa magoli mengi siku ya leo. Moja iliyonipa nguvu ni ubaya ubwela umerudi, Mo Dewji amerudi na bodi imesimama, uongozi umekuwa umoja ni nguvu. Maana yake ukija kuangalia mashabiki umoja wetu, hicho ndio jambo kubwa sana. Tumeamini benchi ya ufundi, usajili uliosajiliwa msimu huu ni usajili bora na uwezo wa kupata matokeo. Tuna wastani mkubwa sana Simba Sports Club kwa kikosi tulichokuwa nacho na usajili tuliofanya, tunaamini hatuna sehemu ambapo tunaruhusu. Kwa Kapombe kuna mtu, kwa Shabalala kuna mtu, beki ya baada ya Inonga kuna mtu. Kwa maana yake ni timu ambayo tumeenda kubadilisha vizuri sana. Katikati kuna Debora Fernandez, maana yake tunaenda kuhakikisha timu hii tunapata alama mechi ya kwanza kama leo kuelekea fainali. Ni kawaida kwa Simba kutetea ngao, sisi ndio mabingwa wa ngao, na tunaamini kwamba kwa kikosi tulicho nacho ngao ya kwanza vikombe vingine vinafuata, kwa sababu msimu huu tuna kikosi kipana. Wenzetu wamesajili majina, tunaamini wamesajili majina mengi kuliko wachezaji waliokuwa nao kutoka zamani. Kwa hiyo tunaamini kwamba yale majina wenyewe tu binafsi yatawachanganya, lakini sisi tuna wachezaji vijana. Sasa hao vijana tunataka leo tuoneshe kati ya vijana na wazee wapi wana wastani mkubwa wa kupata matokeo na kushambulia kwa zaidi, na tunaamini kwamba mfumo tuliokuwa nao leo hakuna kuzuia, ni mpela mpela mbele, mpela mpela nyuma. Maana yake ni wastani wa kupata alama tatu mwanzo mwisho. Kwanza nafurahi anaongea mwana Simba. Haji Sunday Manara ni mwanachama wa Simba Sports Club, kule amekwenda kufanya kazi tu. Ndio maana ukiona press zake alizungumza juzi akasema kwamba endapo akifungwa Yanga, tukimchapa Yanga hawezi kuacha kuweka zile mambo ya chople chople zake. Maana yake ni Simba Sports Club. Tunatambua kwa mfano mimi sasa hivi nikiajiliwa Yanga, si ndio? Siwezi kuacha kusahau kutamka neno Simba. Mimi ni sawa na dini ya Kiislamu. Yaani nikikaa sehemu yote lazima nimtaje Mwenyezi Mungu kwa kutumia lugha ya Kiislamu. Maana yake tayari mimi naipenda dini yangu. Yule tunajua anaipenda Simba Sports Club na wala kutolea mfano ni sana mwana Simba mwenzetu tunazungumza naye tu kwa sababu yeye yuko kule kikazi, sisi tuko Simba Sports Club kwa majukumu mengine, kwa sababu sisi ndio mashabiki wa Simba Sports Club. Atapeleka maumivu ya kuanzia benchi kwa sababu mchezaji aliyeisha lazima uanzie benchi. Kama yeye ni mwamba, amshawishi mwalimu leo aanze. Na wakimwanzisha tu goli 8 wanaosema wao watafungwa wao, kwa sababu uwezo wa kuwafunga sasa wakiwa wazee wengi tunao. Sisi vijana watupu tunaamini kwamba wao kama watawapanga wanaowapanga, ila Chama aanzie benchi. Hapo anaweza akapatia kidogo kupunguza idadi ya magoli 7 8, wakapunguza idadi yao. Ila mechi ya Uroya ndio leo inaenda kushuhudia katika uwanja wa Mkapa. Abaleke ni mchezaji mwenye wastani mkubwa, tunaweza kupiga 8-1 au 8 kwa 7-1, anaweza akafunga, lakini jambo la leo ni alama tatu tu tufike fainali. Basi ndio kilichobakia. Kawaida yetu tulienda Tanga, wale wote waliungama, alikuwepo yeye, si Singida, sijui Azamu na wenzie, wote wakaungama kuhakikisha Simba anatoka, lakini mwamba akarudi na kombe letu hapa na tukafurahia. Japo tulipoteza vikombe vingine, lakini kombe la ngao hili kati ya kwetu, kwa sababu wanaisha timu 4 na wametuanzisha naye huyu, tunamtoa leo, tunajipanga na mechi nyingine ya fainali yeyote aje. Yanga ni yeye achague yeye, akimwanzisha Chama atafunga goli 7 8 sawa, ila akianzisha sabu anaweza kukapiga goli 4 3 za kawaida tu za kwa sababu tumejipanga kuanza na yeye wapate wengine. Simba mimi mchezaji wote kwenye Yanga leo anafunga. Yaani unaweza kushangaa hata beki. Tunachotaka sisi kila mchezaji mwalimu atakayempanga, sisi kama wana Simba na viongozi wa matawi tunasema yoyote atakayepangwa sisi tuko tayari kupokea. Kwa sababu wote wachezaji waliosajiliwa msimu huu, aanze Barua, aanze sijui Kijili, aanze SOS, wote kikubwa ni matokeo ya alama ngapi? Wote ni vijana tu wale. Magoli mengi, alama tatu, mpira mjanja ndio tunaotegemea siku ya leo. Asante sana.